Fungua mlango, tunaingia mle ndani. Nashuka kwenye gari, mke wake anasema, "Where you pastor? Mchungaji yuko wapi?" Nashangaa keep quiet. Keep quiet. Yule mke wake akaniletea juice makopo matatu, akaniwekea mezani, akasema welcome pastor, kamba thank you. Nikamwambia okay. Nikawa nachukua naangalia yale makopo, sijawahi kuyaona, hata pa kufungulia sipaoni. Nikasema leo mchungaji atashikwa ushamba mchana kweupe. Mwambie Mwahangila anakuambukiza ubabe wa kilokole. Mwambie na unapookoka, mwambie wewe ni namba nyingine. Mwambie usiondoke hujaokoka leo. Sifiwe. Mwenzako nimewaelekeza na wachawi, ninalala hoteli inaitwa Shanini ile baba. Shamvila. Nilisa 107. Wachawi wote wa Tegeta, nalala Shamvila chumba 107. Nyie vilo sisimizi kwanza, pumbafu waone sura mbaya. Musipookoka muhame Tegeta, musipohama nimekuja kuwaua. Ala kwanza yaone pumbafu nyie. Ninawaomba, niko chini ya miguu yenu, bado nina 100,000 yenu. Ninalala hoteli inaitwa Shamvila chumba, na nina 100,000 yenu hapa. Ole wako msiniloge kufika Jumapili. Wapigwe wasipigwe, pigia Bwana makofi mengi. Hebu ninaomba hizo bahasha my friend, lete hizo bahasha. Kuna kitu Bwana anasema nami. Lete hizo bahasha. Hallelujah. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Moja. Kuna kitu Bwana anasema nami hapa, nataka niroge mchana kweupe. Mwambie jirani yako mchungaji atakuwa anaroga mchana kweupe. Ongea naye mwambie Mwahangila anaroga mchana kweupe. Mwambie kama wao wanaroga usiku, Mwahangila ataroga mchana kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ninataka niombe naye. Kuna kitu Bwana alikuwa anaongea na mimi hapa. Haleluya. Nimekuja kuomba na watu, lakini kuna watu maalum. Hebu sema watu maalum. Rudia tena, sema watu maalum. Sema watu maalum. Ni watu ambao wanaendana na hizi bahasha hapa. Sema amen. Hiki ninapewa hapa hapa mchungaji, napewa hapa hapa. Bwana anazungumza nami. Kuna watu nataka niombe nao. Adui yako amekuendea kwenye madhabahu ya kiganga ya kichawi. Amesafiri, amefunga safari, ameenda Bagamoyo, ameenda Sumbawanga, ameenda Tanga, ameenda wapi, amepeleka sadaka. Anacheza na ndoa yako na watoto wako na kazi na biashara na afya yako. Asante mchungaji wetu kiongozi, ametoa madhabahu pale ndani, ameleta hapa nje. Yesu ananiambia madhabahu mbili zitakuwa zinashindana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ninataka watu hapa wasiozidi sijui wangapi, watu ambao Bwana amenituma kutoka Mbeya niwaombee. Utakuwa unakimbia unakuja kwenye hii madhabahu unachukua hii bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Na uniwekee sadaka yako kuanzia 10,000. Sema 10,000 na kuendelea. Naomba uiandikie mambo mazito manne. Sema mambo mazito manne. Rudia tena, sema mambo mazito manne. Yaani hata kama unajua jina la mchawi wako nicholee, weka humu, nitakuwa ninaomba na yale makaratasi tu. Bwana asifiwe. Hili ni tendo la leo tu ambalo Bwana ananipa, halijirudii tena. Nitakuwa ninaomba hayo makaratasi siku ya Jumapili na nitakuwa ninayapiga kiberiti hapa. Sema amen. Una ugonjwa amesema ukimwi, kansa, una pressure, una kisukari, utakuwa unaandika unaambatanisha na sadaka yako nzuri. Hiki ni kitu Bwana ameniambia hapa nifanye tu kwa watu wachache. Sema watu wachache. Lakini unaweza ukarejesha leo, kesho, lakini Jumapili itakuwa mwisho. Iandikie mambo manne. Nitakuwa ninaomba na mambo manne yako kwenye hizi bahasha. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, Kuna mtu mmoja nitakuwa ninamwombea hapa ambao umeniagiza kutoka Mbeya. Bwana Yesu, hapa hapo umenipa hiki kitu na umesema Mwahangila, omba na mtu mmoja ameendewa kwenye madhabahu za kiganga za kichawi. Kuna mwingine anataka watoto, anataka kazi, anataka mume, anataka mke, lakini kuna mwingine anachezewa na wachawi. Wengine ni majirani, ni ndugu, ni marafiki. Mwingine anaumwa ugonjwa ukimwi, HIV, kansa, kisukari. Ataandika mambo manne. Kwa nini mambo manne? Nitakuwa ninaomba na mambo ya mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Na mwingine atakuwa anarejesha hapa hapa, lakini mwingine atarejesha kesho, mwingine atarejesha kesho kutwa, na Jumapili jioni itakuwa ni mwisho. Wanaweka sadaka ambazo umeniagiza mtu aweke, ninadhidhindika basi hizi kwa damu ya Yesu. Sema amen. Ninaomba uje uchukue sasa, manake unapiga hatua, unaijia kwenye madhabahu ninakupa mwenyewe, ambaye Bwana amenituma nikuombee. Kimbia, maji yametiburiwa. Hii hailetwagi huko kusema wanaotaka hii haipitishagi, haipitishwagi. Bwana tazama anaichukua. Ninaomba mchungaji, njoo, njoo mchungaji. Njoo nisaidie kitu kimoja hapo, simama nazo. Njoo mchungaji msaidizi. Asante, asante. Anasema nipe mbili, nachukulia na ndugu yangu yuko mbali. Yuko mbali. Kuna kitu Bwana anakifanya katika jina la Yesu. Kuna watu hawa ni maalum ambao Yesu amenituma kwa ajili yao. Ni watu maalum. Hata Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya watu maalum. Zinapoisha zinakuwa zimetosha, ni za watu maalum ambazo Bwana ameniagiza kwa ajili yao. Iandikie mambo mazito manne. Mambo mazito manne unayotaka Bwana ayafanye ndani ya hii miezi minne. Ndani ya miezi minne imebaki moja tu. Shakarabo sekendila makusha. Unataka uirejeshe hapo? Tayari amerejesha. Ameandikia mambo manne. Umeandikia? Iandikie. Iandikie, hata kama una karatasi andika kwenye hiyo bahasha yako, lakini iwe siri yako. Tafuta karatasi. Hii imebaki moja. Imebaki moja. Kuna mtu mmoja unaikimbilia ni ya kwako. Bwana anataka afanye kitu. Asante. Hawa ndio watu, na ndio maana wamekuja hao na imeisha, hakuna aliyerudi. Iandikie, iandikie, alafu utakuwa unarejesha kwa bahasha. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Tikise jirani yako, mwambie kama wanaroga usiku, sisi tunaloga mchana. Nayo mahitaji yako nitakuwa ninaomba nayo, ninayapiga kiberiti hapa. Haleluya. Yanavyoteketea kuna kitu kitakuwa kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kile ulichokiandika kitakuwa kinaungua, kinakuwa majivu. Hata kama ni jina la adui mchawi. Yani hivyo, na majivu upepo utapeperusha yataondoka. Ndivyo hilo uliloliandika litapeperushwa katika sura ya dunia, hakuna. Haleluya. Lakini unaandika kuna kitu unakihitaji na kuna kipokea. Na sikuombei mambo ya mwaka kesho, ninakuombea mambo ya ndani ya miezi minne. Sema amen. Sema amen. Haijalishi akili yako imesema nini, mimi ninakuombea na unapokea ndani ya miezi minne, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12 mpaka tarehe 31. Haleluya. Na unapoingia mwaka mwingine unaingia na ushindi wako. Kitabu cha Isaya, ninaomba uchukue maneno haya ya kiunabii. 41 mstari wa 10. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Mtikise jirani yako, mwambie chukua hiyo. Ongea naye, mwambie chukua hiyo. Mwambie usiogope. Ongea naye, mwambie usiogope wala usifadhaike. Lakini mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ninaamini kuna wasomi hapo wako. Maana ya si kitu, mchungaji Emmanuel, maana yake nini? Si kitu na kwa maana ya si kitu, maana yake nini? Hakuna kitu. Watakuwa si kitu na kuangamia. Nitasimama napo hapo. 12, utawatafuta wala hutawaona, Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Hebu piga kelele, sema adui yangu kufa badala yangu. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona uongei? Adui yako ni mama yako, ni baba yako, ni mjomba wako, ni shangazi yako, ni mjomba wako. Mwambie vumilia, hatuna jinsi. Ongea naye tu, mwambie kama una ndugu mchawi jiandage msiba katika jina la Yesu. Mwambie Mwahangila amekuja kuua wachawi. Haleluya. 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 Lakini 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wako wa kuume nikikwambia hivi, usiogope, mimi nitakusaidia. Ninasimama na mistari miwili, mstari wa 11 na wa 12. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Ulibariki neno lako Yesu, katika jina la Yesu ninasema asante, sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Hapana, ongeza makofi. Ningekuwa na wamama wa kule Mbeya wangepiga makofi na vigelegele, vijana wangepiga miruzi na watoto wangepiga kelele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wako watu wanashindana nawe, wapo watu wanashindana na uzao wako. Unapenda niseme, wako watu wanashindana na afya yako, wako watu wanashindana na biashara na kazi yako, wanashindana. Hebu sema wanashindana. Ongea kama umekula, sema wanashindana. Ongea mpaka mbinguni wasikie, sema wanashindana. Alafu sema hivi, fanya na sema tiripu hii. Fanya na sema tiripu hii. Mutaisoma namba, mutajuta kunifahamu. Unapenda niseme wanashindana na wewe, wanapanga mipango yao, wamekaa makaburini. Lamo sekendila makusha. Ninaambiwa kuna mtu jina lake linaondolewa kwenye fedheha. Kamoni, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Ninaliona jina la mtu limewekwa kwenye fedheha, na waliandaa na sherehe yako ya msiba ndani ya hii miezi minne. Yaani umepangiwa ugonjwa wa ghafla. Kuna mtu ulipangiwa na sherehe ya msiba wako. Yesu anasema jina lako linaondolewa kwenye fedheha. Jina lako linaondolewa kwenye mabaya katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Bwana makofi mengi sana. Yesu anaenda kukuokoa. Umezunguka, umeenda kwa mitume na manabii, umepewa mafuta, maji, vitambaa, umepewa chumvi, sabuni, umepigwa hela. Mimi nimekuletea Yesu original ambaye hataki kisaidizi chochote. Jina lake linajitosheleza, na nitakuwa ninataja jina lake tu, unapokea muujiza wako. Pigie Bwana makofi mengi sana. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Simuhubiri Yesu aliyechakachuliwa. Simuhubiri Yesu aliyechakachuliwa, anayechakachuliwa na watu wanajiita mitume na manabii. Na hapa Dar es Salaam ni wengi kweli kweli. Sio huyo Yesu ninayemhubiri mimi. Nimekuletea Yesu original. Unapenda niseme? Alimwambia jamaa aliyepoza miaka 38, anamwambia unataka kuwa mzima? Jamaa anamwambia sina mtu wa kunitumbukiza kwenye birika maji yanapotibuliwa. Yesu akamwambia shika adabu yako, mahali popote ninaposhuka mimi hapatakiwi maji, hapatakiwi mafuta wala vitambaa. Mimi ni Maji yaliyo hai. Mimi ni mafuta, mimi ni chumvi mwenyewe. Unapenda niseme? Akamwambia yule jamaa, jitwike godoro lako uende. Pigia Bwana makofi mengi. Piga kolo, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Mwambie jirani yako siogope. Mwambie haufi leo wala kesho. Mwambie adui yako anakufa badala yako. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mwangalie usoni, mwambie usiogope. Mwambie walikutengenezea ajali mbaya, waliandaa gari upande, waliandaa bajaji, bodaboda, walipanga usingizi unapo drive gari lako. Mwambie hilo gari hautalipanda, hiyo ajali inaondolewa kwako. Walipanga ugonjwa wa ghafla, udondoke tu, pressure, kansa, kisukari, upelekwe Amana, sijui Mwananyamala, sijui Muhimbili. Wameandaa na daktari na gari la wagonjwa. Yesu anasema wale wote washindanao nawe unapookoka watakuwa si kitu na kuangamia. Sema adui yangu kufa badala yangu, kufa badala ya watoto wangu, kufa badala ya kazi, kufa badala ya biashara, kufa badala ya ndoa yangu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Yesu anasema nikwambie, unapookoka usiogope mwezi wa 9, usiogope mwezi wa 10, usiogope mwezi wa 11. Neno la kinabii na kutamkia, usiogope mwezi wa 12. Unamaliza mwaka na Bwana na unaanza mwaka na Bwana. Unataka nyumba, pokea. Unataka gari, pokea. Unataka mtoto, pokea. Unataka afya, pokea. Unahitaji mtaji, pokea. Unahitaji, pokea. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Piga makofi, makofi wewe. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Bwana sifiwe. Mwambie jirani yako ndio nachomoka. Mwambie usinidharau. Hata kama niliferi darasa, lakini sijaferi maisha. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie usinidharau. Hapa Dar es Salaam sihami wala sirudi mkoani. Watasubiri sana. Mwambie nani arudi mkoani? Tutabanana hapa hapa, tutajenga hapa hapa, tutamiliki magari hapa hapa, tutasomesha watoto hapa hapa. Sema harudi mtu mkoani. Hebu sema kazi yangu inarejea, biashara inarejea, hela zinarejea, watoto wanarejea, ndoa inarejea, biashara inarejea, katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Bwana makofi mengi. Bwana sifiwe. Yesu aliniambia hizi ni zama za walokole kubarikiwa. Usimcheke wala kucheza na mlokole anayeokoka zama hizi. Zamani ulikuwa ukiokoka wanasema utakuwa maskini. Unajiunga na imani gani? Hizi ni zama za walokole kuwa na hela. Baba, ninawaambiaga watu, unapookoka hapa, yani ninapokuombea unaokoka hapa. Zana ya walokole wengi wanajua tunaokoka ili siku moja tukalisi uzima wa milele. Wangapi wanaelewa hivyo? Mwangalie jirani yako, mwambie si ndio unachosubiri? Wangapi wanaelewa hivyo? Lakini nikawaambia watu ninaowahubiri, hiyo ni zana ya tatu, sema ya tatu. Lakini zipo mbili, hebu sema zipo mbili. Yaani unapookoka, wokovu unakupa zana tatu, uzima wa milele ni ya tatu ya baadaye. Na usipojua hizi mbili utafika mbinguni umechoka.
Utafika mbinguni umesuka twende kilioni. Utafika mbinguni na simu ya tochi. Utafika mbinguni unatumia baskeli. Utafika mbinguni bado unatoka nyumba ya kupanga. Sema nakataa. Wokovu lazima ukupe zana mbili kwanza. Moja, lazima ukiokoka hapa, wokovu unakupa maisha bora. Hebu sema maisha bora. Yani lazima uwe na hela, lazima ule unavyotaka, uvae unavyotaka hapa duniani. Hiyo ni zana ya kwanza, lazima wokovu ukupe. Haleluya. Lakini zana ya pili, lazima wokovu ukupe afya njema. Hebu sema afya njema. Piga kelele, sema afya njema. Sema ninapookoka lazima niwe na maisha bora, yani niwe na hela, niwe na nyumba, nivae ninavyotaka, nile ninavyotaka. Lakini zana ya pili, niwe na afya njema. Lakini ya tatu, uzima wa milele. Mtu mmoja anasema, mchungaji, umeitoa wapi? Hapa ninahubiri, mkufunzi wa chuo yuko pale, sichakachui Biblia. Baba shikamoo. Nafikiri wacha nijitetee kimaandiko. Ni msomi wa Biblia, nimekaa chini ya walimu akina Mzee Rema wale baba, wameingiza vitu humu, wameingiza hapa. Ninamsoma mtumishi wa Bwana waraka wa tatu wa Yohana ngapi? Sura ya ngapi wasomi wa Biblia? Ile sura ya ngapi baba? Mpenzi Gayo anasemaje? Ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Piga makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, Yesu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote. Piga kelele, sema yote, sema yote. Mwambie pokea upako wa hela, pokea katika jina la Yesu aliye hai. Mwangalie jirani yako, mwambie sijapenda kusuka twende kilioni mwaya, ni hali ya uchumi. Mwambie usifikiri nimependa kunyoa. Mwambie hela. Unajua kuna mtu anasema, unafikiri mimi napenda nywele? Wala sipendi. Hela. Hela. Haleluya. Pokea upako wa hela. Nenda kavae unavyotaka. Nenda kale unavyotaka. Katika jina la Yesu aliye hai. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono, sema ye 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 ye. Geukie jirani yako mwambie ukiokoka unapewa utajiri, upako wa hela, lakini afya njema katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie hamna kuumwa umwa, hakuna watoto kuumwa umwa, hakuna wewe kuumwa umwa. Mwambie hela utakayopata unakula unachotaka. Pigie Bwana makofi mengi. Nimemwambia mke wangu ukija pale Mbeya, nikamwambia ninapokuoa my sweet, my honey, my carpet, mtoto hii ha, mtoto shavu shavu, mtoto pua pua. Nikinywa maji na kuona kwenye gilasi, nikilala na kuota wewe. Nikamwambia napokuoa cha kutumaini nilikuwa sina, na wewe cha kutumaini ulikuwa hauna, tulioana wao kwa wao. Lakini leo cha kutumaini ninacho mwaya. Nikamwambia kwa hiyo dia hapa ndani hata menyu ibadilike. Akasema nini? Nikamwambia hapa ndani kwangu sitaki kupiga pembe tatu. Akasema pembe tatu ni nini? Nikamwambia kwani huelewi? Pembe tatu ni ugali moja, maharage mbili, mdomo tatu, kwangu sitaki. Akasema ha, kwa hiyo unataka nini? Nikasema nataka kinanda. Si unaona jamaa anavyomenya kinanda? Hebu minya kidogo. Minya minya kidogo. Nikamwambia kinanda maana yake nini? Ukipika ugali au wali pale mezani, weka ugali, pika pale kanyama kidogo, mboga ya majani, kachili, kachumbari, weka pale tumaziwa, weka kasoda. Yaani unaweka mezani, napiga kinanda kwanza, napiga kinanda kwanza, napiga kinanda, nikipiga ugali nakuja nyama, mboga ya majani, kachumbari, chili kidogo, tumaziwa, kasoda, ndio naingiza mdomoni. Sio pembe tatu, ugali moja, maharage mbili, mdomo tatu. Sema nakataa.
Katika jina la Yesu aliye hai, ninakutamkia neno la kinabii, pokea. Pokea upako wa hela. Nenda kale unavyotaka, nenda kavae unavyotaka, waliokudharau wakashangae. Baada ya kuokoka, uwe lango la baraka, uwe tajiri wa kwanza kwenye familia yenu, katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama umezaliwa familia ya kimasikini, wewe nenda kawe tajiri wa kwanza kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie usicheze na mlokole wewe. Mwambie wote washindanao nawe watakuwa si kitu, wataangamia, watakuwa si kitu, hautawaona tena. Wanaoshindana na ndoa yako, wanashindana na watoto, sema wataisoma namba. Nikawa ninahubiri injili hii nikiwa pale Mbeya, nina kipindi Radio Ushindi kila Jumamosi. Kila Jumamosi kipindi kinaitwa Operation Rudisha kwenye radio yetu ya TAG pale Mbeya. Kila Jumamosi saa 3:30 mpaka saa 4 kamili, hata nikiwa huku kesho kinaluka. Wakati ninahubiri injili, Mungu akaniambia, Mwahangila, kuna mtu omba naye sasa. Kuna mtu watu wanashindana naye na wanapanga ndani ya wiki hii anatakiwa kufa. Huyu mtu anatakiwa kufa. Nipo redioni, Yesu anaongea nami. Ninampenda Yesu ninayemhubiri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na huwa nikipewa neno la mafunuo ni hapo hapo. Hata kama nilikuwa nahubiri redioni na katisha, ninaanza kwenda na hilo neno la mafunuo ambalo Yesu amenipa. Nikasema kuna mtu unanisikiliza mahali, ninaambiwa umepangiwa ufe wiki hii. Kumbatia hiyo redio kama unasikiliza. Kama ni kwa njia ya simu, weka simu kifuani kwako. Ninataka niombe. Ninaambiwa wapo watu wanashindana nawe na wanapanga ufe. Yesu ananiambia wewe haufi, ila watakufa wao. Nikaomba kwenye redio, nikaomba nikasema, wewe ninayekuombea ufi leo wala kesho. Wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia wote. Nikamaliza kipindi, ninatoka nje. Ninatoka nje nikakutana na simu. Na simu inatoka nchi jirani ya Zambia. Nikapigiwa simu, nikaangalia hii ni namba ya Zambia. Nikasema nani huyu? Nikapokea, hello. Akasema hello Pastor, how are you? Nikasema I'm fine, how are you too? Akasema I'm fine. Nikamwambia okay, uko wapi? Akasema mimi niko hapa Zambia, niko Zambia. Nikasema karibu. Anasema mimi ndio ulikuwa unaniombea hapo redioni unapotoka. Nikasema okay. Akasema hapa nilipo mchungaji nisieleze kwenye simu, mahali popote ulipo ninakufuata kwa gharama yoyote. Maana yake mimi ndio ulikuwa unaniombea, naomba nikikukuta ndio nikueleze. Nikamwambia newe kama uko tayari karibu, mimi niko hapa Mbeya tu jirani na sijasafiri, unaweza ukaja Mbeya, ukifika stendi nipigie simu nitakufuata, nikijua labda atapanda gari. Nilipomwambia hivyo akawasha prado lake kutoka Zambia, akaweka furu tenki, akafika mpaka stendi kuu Mbeya mjini. Alipofika akanipigia simu, nikaona huyo atakuwa amefika, na mimi nikawasha gari langu nikaondoka. Nikafika stendi, natafuta gari yenye plate namba ya Zambia, nikaiona imepaki pale, nikashuka kwenye gari nikaenda. Nilipoenda nikagonga namna hii, nikamwambia my friend karibu. Akasema you Pastor Mwahangila? Akasema yeah, I'm a Pastor Mwahangila. Akasema no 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 no. Nikasema mimi ni mchungaji Mwahangila. Akasema ongea kama ni baba yako amekutuma. Mbona aliyekuwa anahubiri redioni nasikia na lisauti linene kama jitu refu, lirefu kama mzee wangu Mwakachwanga pale. Nikasema sawa. Nikaanza kujitanua kidogo niongezeke kamwili.
Nikasema ni mimi mwenyewe, Kamanda Borodoza, Katapila, Tingatinga, Osama aliyejitoa muhanga kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Ukiniona nika kijana kafupi kembamba kadogodogo, hata kwenye kiganja chako sijai, ila hii ngoma nzito unaniangalia, unapenda niseme. Yule jamaa kaniambia, anyway basi twende, let's go, twende, ingia kwenye gari. Nikasema no, nimekuja na gari yangu, twende wapi? Akasema nataka tufike Zambia tukaongelee nyumbani, nimekuja kukufuata. Nikasema okay, no problem, twende nyumbani nikachukue passport kwanza ili tupate namna ya kuvuka. Akasema okay, twende. Tukaondoka, nikafika nyumbani, nikapaki gari, namwambia mke wangu, hebu niletee passport yangu hiyo ndogo huko chumbani. Akasema aha, sawa. Akasema unaenda wapi? Nikasema naenda Zambia. Anasema mbona hukuniambia unaenda na nani? Nikasema kama unavyomuona mgeni huyo. Anasema unamfahamu? Nikasema simfahamu. Sasa unaondokaje na mtu humfahamu? Nikasema Mungu mwenyewe anajua mbele ya safari. Unapenda niseme? Akanipa passport, nikaingia kwenye gari. Nimetulia kwenye prado la yule bwana, na ni kijana mdogo tu hata kwangu. Tukaanza kushuka, tukaingia pale Tunduma Migration, tukaingia tukagonga passport zetu, tukaingia Zambia, tukaenda ingia mpaka Lusaka Zambia. Tukafika, kijana amejenga bwana. Tunaingia getini kwa kijumba kama tunaingia Jerusalem, na ni bwana mdogo. Akafungua mlango, tunaingia mle ndani. Nashuka kwenye gari, mke wake anasema, where you pastor? Mchungaji yuko wapi? Nashangaa keep quiet.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV. Kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.